Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Niwakaribishe kwenye mkutano huu ambao unafanyika hapa Salamanda Tower kwenye ofisi za Young Africans. Na niwakaribishe pia wale wote ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kutoka sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Tuko na Azam TV hapa wako live, lakini pia tunaona vyombo vingi vya habari tuko nao pamoja hapa. Tumewaita hapa kwa mambo makubwa matatu. Kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans kwa support kubwa ambayo wamekuwa wakiitoa kwa timu yetu, lakini pia kwa support ambayo wameitoa specific kwa mchezo wetu wa jana wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar. Walikuja kwa wingi Azam Complex na wingi wao, hamasa yao ikaweza kuisaidia timu yetu kupambana kuweza kupata matokeo mazuri kwa maana ya pointi 3 na ushindi mzuri wa magoli 4. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki wetu, wanachama wetu, na tunaomba hiyo iwe tamaduni yetu kwenye mechi zote ambazo tutashiriki msimu huu, ziwe mechi za ligi, ziwe mechi za FA au ziwe mechi za Champions League. Kokote ambako Yanga itacheza, tunahitaji support ya mashabiki wetu. Baada ya mchezo wa jana wa ligi, leo ni siku ya Jumapili. Kawaida baada ya mechi ya ligi, siku ya leo ingekuwa ni siku ya off kwa maana ya wachezaji kwenda majumbani kwao kupumzika. Lakini wote mnafahamu ratiba ambayo tuko nayo. Baada ya mchezo wa jana, siku ya Jumatano tuna mechi nyingine ngumu, mechi nyingine muhimu ya CAF Champions League nyumbani dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Kwa upekee huo wa kuzitafuta alama 3 kwenye mchezo wa Jumatano, jeshi la Young Africans leo saa 11 jioni watakuwepo Avic Town kwa ajili ya session ya kwanza ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Medeama. Yaani maana yake hakuna kupoa na hakuna kulala. Mechi imemalizika jana, leo vijana wako Avic Town jioni, lengo kuenda kujiandaa vizuri kuhakikisha Young Africans, mashabiki, wanachama wetu wanapata furaha siku ya Jumatano. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na injury ya mchezaji Ois Lomalisa na tayari ameanza session wiki iliyopita, alikuwa na train peke yake, bado hajajoin kwenye timu. Kwa hiyo tunamwombea kheri azidi kuimarika na ajoin pamoja na timu, tuwe na kikosi kipana zaidi kwa ajili ya michezo mikubwa kama hii. Wachezaji wengine wote hakuna ambaye ana majeraha, wako fit na wote watakuwepo pale Avic Town siku ya leo inshallah jioni kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu. Mchezo huu nimewambia unachezwa siku ya Jumatano na utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo huu utachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni siku ya Jumatano ndani ya Benjamin Mkapa ndiko mchezo huu Young Africans dhidi ya Medeama utakwenda kuchezwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuwa nikiulizwa sana kuhusu Medeama wanaripoti lini, wanaingia lini Tanzania. Taarifa ya kuaminika kabisa, tayari advance team yao iko hapa Dar es Salaam, na kwa kupitia advance team yao wametutaarifu kwamba watakuja kwa makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa na watu 18, kundi la pili litakuwa na watu 17. Kundi la kwanza linatarajiwa kuingia nchini leo. Muda watakaofika bado tunafanya mawasiliano kuweza kujua exactly ni muda gani ambao kundi la kwanza la Medeama litaingia Dar es Salaam. Lakini wanakuja kwa makundi mawili. Nafikiri ni kwa sababu tu ya logistics za Afrika, jiografia yake kutoka kule Kumasi kuja hapa Dar es Salaam, labda logistics za safari zimekuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ndio maana inawalazimu kuja kwa makundi mawili. Refarii kwenye mchezo huu wanatoka Morocco. Wanatoka Morocco na center referee anaitwa Jied kama sijakosea. Huyu amechezesha mechi iliyopita tu hapa ya TP Mazembe na Mamelodi Sundowns iliyopigwa Kinshasa kama nakumbuka. Ni one of the best referee kwenye football ya Afrika kutoka Morocco, na line yake yote assistant wanatoka Morocco, wanakuja kuichezesha mechi yetu Young Africans dhidi ya Medeama.
Hapa refari tayari wameshaingia nchini na wako tayari kwenye mazingira yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumatano. Viingilio kwenye mchezo huu kwa maana ya VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Na mzunguko, hapa ndiko sababu ambapo ndugu yangu Idrisa alikuwa anauliza. Tumezoea kwenye hamasa za Young Africans kwenye mechi za kimataifa tunakuwa tuna siku za wachezaji. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Ibrahim Bacca. Lakini kwa kipekee kabisa, kwa kutambua mchango mkubwa ambao mfadhili na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed ambao ameuonyesha. Unajua anafanya makubwa kwenye klabu yetu, lakini specific kwenye mchezo huu ametuambia amekwenda kununua tiketi zote za mzunguko, zote tiketi 45,000 za mzunguko zote Ghalib Said Mohamed amezinunua kwa fedha yake mfukoni, akiwaomba mashabiki wanachama Young Africans waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sasa mtu huyu ametoa fedha hizi zote, kwa nini sisi tusimuheshimishe? Nikafunga safari mpaka Avic Town, nikaenda kuzungumza na wachezaji, nikawaambia mechi za kimataifa ni za kwenu. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Bacca, ila Ghalib Said Mohamed mechi hii amenunua viti vyote vya mzunguko vyote, katoa fedha yake, kalipa kwa N-Card, wana Yanga waende Benjamin Mkapa. Kuna haja tena ya kuendelea na nyie au tumpe mzee? Wakasema kwa sauti moja, hii bwana iwe siku ya mzee. Sisi kama ambavyo ametuletea mashabiki Benjamin Mkapa, na sisi tutakwenda kuienzi siku yake kwa kupambana kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mnafuatilia sasa hivi live kupitia Azam TV, Jumatano ni GSM Day. Na kwa nini imekuwa GSM Day? Kwa sababu Ghalib Said Mohamed amenunua tiketi zote za mzunguko kuhakikisha mashabiki wanachama wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kuishangilia Young Africans. Swala la pili likaja kwenye Maxi tulichomekea, Azizi tuliiba funguo, Bacca tulipiga msuli. Kwa tajiri vipi? Hapa kwa Ghalib Said Mohamed, hapa kwa GSM mtoko wetu ukoje hapa? Tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunaingiaje siku ya Jumatano? Tajiri aone kweli wana Yanga tunaiheshimisha siku yake, kwa sababu wachezaji wameshatuambia imekuwa GSM Day na watakwenda kuweka effort zao zote kuhakikisha bosi anafurahi na wananchi tunafurahi. Ila wananchi tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunyoe kipara au tupige kanzu kama bosi? Nikamwambia hapana. Namna pekee ya kumuonyesha Ghalib Said Mohamed kwamba sisi wana Yanga tunathamini mchango wake ambao anautoa kwenye klabu yetu, lakini pia tunathamini alichotufanyia kwenye mechi hii ya Medeama. Maana haya ni mapambano. Tukipoteza hii mechi ya Medeama, maana yake safari imeshakuwa ngumu kabisa. Kwa lazima tupambane tuchukue alama tatu. Na mapambano haya tunawafanya wana Yanga wote. Tunakwendaje kumheshimisha bosi wetu? Tukakubaliana kwa pamoja. Moja katika kitu cha maana kabisa ambacho Ghalib Said Mohamed amekifanya kwenye klabu yetu ni kuhakikisha kila msimu Young Africans tunakuwa na jezi bora kuliko timu yoyote barani Afrika. Sasa basi, siku ya Jumatano mtoko wetu wana Yanga, hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi ambayo imetengenezwa na GSM. Hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi yako ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM. Naomba hiyo jezi hapa. Hakikisha una jezi ambayo ina nembo ya GSM, yani Yanga hapa, GSM hapa.
Sasa ukija na jezi zako chupli chupli ambazo hazieleweki. Ehe. Unaona vitu hivi? Yaani Yanga GSM iko hapa. Yanga hapo GSM iko hapa.